Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, tuftahu abwabu ljannati yaumu thnaini wa yaumu lkhamis, hufunguliwa milango ya pepo kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'an, kisha husamehewa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao hawakuwahi kumshirikisha Allah na kitu chochote. Illa rajula kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa wale ambao watakuwa baina yake yeye na baina ya ndugu yake wana vita baina yao, wana ugomvi baina yao, wamewekeana mafundo, wamewekeana chuki, hawasemani. Watu wa namna hii hawatosamehewa. Fayuqalu, itasemwa, andhiru hadhaini hatta yastaliha, wasubirieni watu hawa mpaka watakapopatana. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, wasubirieni watu hawa kwanza mpaka watakapopatana. Andhiru hadhaini hatta yastaliha, wasubirieni, wangojeni watu hawa mpaka watakapopatana. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha hasara za watu kuchukiana, watu kuwekeana mafundo, watu kugombana, watu kufungiana midomo. Kwa kufanya jambo hilo kila siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya pepo, anawasamehe watu dhambi, nyinyi hamtosamehewa. Amali zenu zitawekwa pembeni, zitasubiriwa mpaka mtakapopatana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupatana na wenzetu, wala asitujalie katika wenye kuchukiana. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.